Ahibati fillah, masiku 10 yameingia, masiku 10 yaliyokuwa bora zaidi kuliko masiku 10 yoyote duniani, masiku yenye thamani kubwa zaidi ya yale masiku ya Ramadhani katika mchana wake. Ndani yake kuna mchana mmoja ni mchana bora zaidi kuliko mchana wowote wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya masiku haya 10. Lakini hakuna dalili yoyote, hakuna athari yoyote, yamepoteza uhalisia wake, shaaira zake hazionekani. Leo miji ya Waislamu ipo kimya, misikiti ipo kimya, mabarabarani kimya. Haikuwa hivyo wakati wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi nani leo atahuisha utaratibu ulioachwa na kusahaulika wakati wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ya kuleta takbira katika masiku haya tangu siku ya mwanzo yalipoingia? Nani atahuisha ili wanaokuja wafuate, naye apate ujira wa kila atayetekeleza katika lile ambalo yeye amelihuisha? Wakati wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sauti ziliinuka katika masiku kama haya njiani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, na yule kule Allahu akbar, la ilaha, Allahu akbar. Watu wamekaa wanasubiri kusali msikitini, Allahu akbar, kila mmoja kiupande wake, kila mmoja na nafasi yake. Leo miji ipo kimya katika hili, husikii takbira, husikii, bali wengine wanasubiri baada ya swala tu ndio utasikia Allahu akbar, Allahu. Hapana, hiyo Allahu akbar painuliwe sauti, lakini kila mtu kwa utaratibu wake, sio sauti ya pamoja. Yule anaanza, yule yupo katikati, yule ndo utaratibu. Bali hata kabla ya swala, bali hata njiani, majumbani, barabarani, watu wanapiga kelele Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bali Sheikhul Allam amezungumzia katika masala hata ya kutumia vipaza sauti katika kutoa takbira tangu siku ya mwanzo, na mtu asije akasema kuwa ni bid'a, kwa sababu bid'a ni kile kitu ambacho kilikuwepo sababu yake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kikawa hakikufanywa. Vipaza sauti havikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wapaze sauti katika utaratibu wa kuleta takbira. Leo tuko siku ya pili sasa, kimya miji, hakuna athari yoyote, watu walete takbira kwa nguvu. Sasa nani leo atakwenda kuhuisha utaratibu huo, atakwenda kuurejesha upya utaratibu huo, kuujadidi, na watu wamwige yeye naye apate ujira katika hayo? Tuoneshe shaair za masiku haya, pajulikane leo kuna nini, haya ni masiku gani, tangu mwezi mosi mpaka tusisubiri ile siku ya sikukuu tu mwezi 10 ndio tukaanza Allah. Tunaanza katika mwezi mosi takbira sana, ahaliliwe sana Allah subhanahu wa ta'ala, na sauti ziinuliwe, kila mtu kimpango wake.